Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.
Zuna, jifikirie.
Hiyo simu yenyewe bei gani?
Jifikirie.
Simu bei gani?
Simu bei gani? Amenunua dola elfu ngapi?
Dola 1000.
Dola sio 1000, zitakuwa ni nyingi tu.
Dola 1000.
Ni dola ngapi?
Dola ngapi?
Elfu dola kama 5,000 hivi au 6.
30. Muongo yeye mwenyewe hajui.
Ni 5,000.
Yeye mwenyewe hajui. Alafu anajichekesha chekesha.
Zunde. Naenda mambo yangu, nataka simu yangu. Nataka simu yangu. Nataka simu yangu.
Time nyingine poa kabisa, mimi niite Mchizi Kichizi. I hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy kupitia Dozen Selection. Ni WCW na nipo na mmoja ya watu ambao ni maarufu sana. Anaitwa Pili Kitimtim ama unaweza kumuita pia Gladness Kifaruka ama Pili Kiswaswadu. Hivi iko sawa hii?
Hiyo Pili Kiswaswadu alinipa Zunde Tin White.
Ilitoka wapi? Okay.
Ndo kila nikikaa, wewe Pili Kiswaswadu.
Okay.
Nikamuuliza kiswaswadu ni nini, akasema yani ni kinokia fulani, sijui ni kinokia, sijui ni kisimu gani, vidogo yani vibackup yani havifi, yani vipo vinaokoa maisha.
Vile visimu vidogo vidogo vile. So, lakini hujaamua kuipa nafasi sana Pili Kiswaswadu, lakini umeamua kuipa Pili Kitimtim.
Yeah. Mi sijui wanavyoniita, unajua alivyoanzisha Pili Kiswaswadu akawa ananiita na watu hivyo. Na Pili Pili Kitimtim, kwa yoyote ukiniita Gladness sawa, lakini na muda kweli sijasikia mtu akiniita Gladness.
Okay.
Yaani sijui labda niwe kwenye NIDA au niwe kwenye ofisi za serikali ndo au airport nisikie Gladness, lakini hata mamangu aniiti hivyo.
Japokuwa na pia Instagram tunaiona. Okay.
Ni Pili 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 Pili.
So kwa nini ukuwaza kwamba utumie Gladness kwenye comedy? Au umeona kwamba Gladness haijakaa comedy kabisa?
Mimi nilikuwa nataka nitumie Gladness, nitumie majina yale makubwa makubwa mazuri mazuri ya kizungu. Mboto akaniambia, we na kichwa chako hicho kilivyo kibaya, una kichwa kibaya. We Pili. Kwa hiyo hili jina ni Mboto kanipa la Pili. Naona kama limenivaa. Nimekaa kipilipili, yani hivyo.
Okay. Sawa. Hongera sana kwanza, inakuwaje?
Safi na niko vizuri.
Uko vizuri? Umekuwa adimu sana mjini, lakini
Kazi. We kazi sisi yani du, yani kazi sana.
ni siku ipi ambayo unaenjoy, yani unakuwa free sasa yani kwa wiki nzima Jumatatu mpaka Jumapili?
Mimi sinaga nani ratiba iliyokaa hivyo iliyofiksiwa, kwa sababu inategemea kama tuna shoot, unakuta tuna shoot wiki nzima, ni busy ni busy. Nikimaliza as a producer lazima niwe editing room na ma editor tukiwa tunafanya editing. Kwa hiyo nikimaliza hapo ndo napumzika. Kwa hiyo mimi sinaga siku maalum ya kupumzika.
Okay. Kitimtim kama vile imeteka sana mitaa. Yaani napita mtaani naona Kitimtim inatazamwa sana. Hebu mara kwanza ilikuwaje? Mwanzilishi wa Kitimtim ni nani? Ni wewe mwenyewe au?
Yeah, mimi ndo mwanzilishi wa Kitimtim.
Okay.
Yeah. Nafanya kazi na timu yangu ile.
Ile timu.
Ndo roho yangu, nawapenda sana, wao wananipenda. Yani sasa imekuwa yani mwanzilishi wa Kitimtim anaweza akawa mtu yoyote tu, anaweza akawa Zunde, anaweza akawa Dazu, kwa jinsi tulivyokopa na jinsi tunavyofanya kazi pamoja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema Kitimtim sasa hivi ni wote.
Okay.
Yaani ni Pili, ni Zunde, ni Dazu, ni Masantula. Hiyo ndo Kitimtim.
Okay.
Na ulivyosema kwamba ina kick sana mitaani, tunashukuru kwa Watanzania kutupokea. Kama wanacheka tunawafurahisha, basi tunawashukuru waendelee kutuombea heri ili kila siku tuwe tunatungia vitu vipya.
Okay, sawa. Nilikushuhudia pia kwenye Cheka Tu ukichekesha watu pia pale.
Yeah.
Ni kwamba ni familia ya Cheka Tu ama ulienda kwa siku moja tu?
Hapana, mimi ni familia. Ni familia, niko pale kabla kundi halijavunjika, niko Cheka Tu kabla hakujavunjika kukawa kuna Cheka Tu na watu baki.
Okay.
So mimi pale ni nyumbani.
Okay.
Yeah. Sema kwa muda pale tulikuwa tuna ile comedy search na nini na nini na nini.
Hivi
Yeah.
sasa hivi umewahi kuchekesha watu na kucheka? Hebu nipe ilikuwaje?
Siku ya kwanza mi naweza nikasema I'm so lucky, lakini not that much. Kwa sababu siku ya kwanza wakati naanza kuchekesha ndo nimeingia kwenye game la stand up comedy, ndo napanda kwa mara ya kwanza natetemeka pale. Hakuna siku iliyokuwa ngumu kama ile siku ya kwanza napanda jukwaa la Cheka Tu.
Okay.
Yaani pale ndo sehemu unakuwa mwenyewe, unakuwa mpweke.
Mwaka gani?
Mwaka jana mpaka kivuli chako kinakwambia niko hapa backstage na kusubiri ndugu yangu. Nilikuwa mpweke, lakini namshukuru Mungu nilichekesha.
Okay. Okay.
Watu walicheka kiasi kwamba nilikuwa namba 2.
Nimekuta mabwiji wa comedy, bado kundi halijavunjika. Lakini mimi ndo nilikuwa namba 2 na nilitunzwa pesa nyingi sana.
Okay.
Nikachekesha show ya, nikaona kuna hela tena, kuna mambo ya kutunzwa, kuna hela. Jamani, nywele zikanisimama. Nikaenda tena show ya pili nikachekesha. Show ya tatu, oh, nikajua mambo ni yale yale, mambo ya mserereko, mambo wanacheka tu.
Yeah.
Siku hiyo walicheka, lakini kuna kitu kilinichanganya. Alioniharibia show alikuwa Diamond.
Aha.
Nilikuwa ndo napanda mimi nichekeshe Diamond, akaja akaingia kwenye show.
Oh.
Ehe. Kwa hiyo mambo yakawa he, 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 he. Diamond kakaa pale ananiangalia hivi. Sasa maneno naona Mungu wangu. Okay.
Umepotea.
Kwa hiyo yani hapa inakuwaje yani? Watu ni wengi siku hiyo, kulikuwa kuna watu wengi walikaa nje, wengine wakasimama. Show ilikuwa imejaa. Kwa hiyo kuna upepo fulani hivi kama wa kijini. Ndugu yangu naanza nikasahau show.
Aha.
Kwa hiyo ikapeperuka.
Script yote ikapotea.
Niko pale mbele nimeshika mic ninaongea, lakini huku nawaza nasema Mungu wangu sikumbuki kitu. Nilitamani nianguke nilie. Yani kwa hiyo nilichokuwa nakiongea pale siku ile ya show kilikuwa kinatoka kichwani kwangu hapo hapo. Watu walicheka. Lakini nilijisikia vibaya kwa sababu show yangu ilikuwa kali, seti ilikuwa kali, yani watu wangecheka mpaka wazimie. Lakini walicheka kawaida, sio kama vile nilivyokuwa nimezoea kwamba nikiongea wanacheka, nikibreki wanacheka, nikibreki wanacheka. Nilikuwa naongea naongea ndo wanacheka. Naongea naongea afu ndo wanacheka. Kwa hiyo mimi sikuifanya ile, walicheka lakini sikuifanya vile nilipokuwa ilivyoshuka pale kwenye jukwaa, ile maiki nilitupa huko nikamtupia koi, nikalala chini nikalia.
Oh.
Nililia kwa uchungu.
Ukutamani kuacha.
Tokea siku hiyo nikasema game ni gumu.
Okay.
Nikaa na practice a lot. Then nikaja nikafanya show nyingine nikavunja. Kwa hiyo ile ilinifundisha bwana, hata kama unachekesha. Kuna siku watu hawana hiyo mood, kuna kupanda na kushuka. Hiyo ilikuwa sijajifunza kwenye stand up comedy.
Yeah.
But now I'm good. Yeah.
Okay. Sawa, hongera sana. Umejaribu kuitengeneza watu waweze kukuamini kwamba Pili iko kwa namna hii. Kuchekesha kwa mwanamke sio lazima awe, kuna namna fulani kuwa anajiweka zamani kwamba lazima atajishafua chafua sana, umejua zile
Kama atakodoa macho hivi kama atakukata roho.
So Pili umekuja tofauti, yani ni dada fulani hivi nisite nitaka kuita Slay Queen niache. Dada fulani hivi mrembo na anachekesha. Uliamini nini mwanzo kwamba mimi nikiingia kwa hivi na nitafanikiwa mapema sana?
Mimi sikujua kama naweza nikawa nafanya comedy. Mimi nilianza tu nataka kufanya mambo yangu ya nani, najua.
Au ulikuwa ni Vixen nakumbuka ya.
Vixen of course tu ulikuja wakati mimi niko kwenye harakati za kuigiza.
Okay.
Nikafanya nyimbo ya Harmonize ile ya matatizo. Lakini haikuwa kwamba mimi ndo hivyo, sijatokea huko. Mimi nilikuwa najua nitaigiza kuwa wale wadada, unajua wale wadada zetu waliopita yani.
Okay.
Sio kituko kama hichi. Yaani nilikuwa najua mimi nitakuwa naigiza na navaa vimini, naenda swimming, naongea na unajua zile movie fulani zile. Nisikilize kwa makini.
Don't touch me.
Don't act shit. What? Go out.
Yes.
Ndio nilikuwa najua nitaigiza vitu hivi.
Okay. Okay.
Kumbe Mungu kaniambia wala jamani nenda huku.
Okay.
Kwa hiyo mtu nahisi aliochangia mpaka niko hapa ni Majuto, kwa sababu yeye ndo alinipokea kwenye hii game, yes.
Oh, mzee. Okay.
Na hata akinipokea kila akinipeleka kwenye comedy naambia mimi mweupe bwana. Lazima nikae kwenye hali ya kucheza na mimi kwa sitaki kucheza comedy.
Ya kitukutuku ya.
Naambia huko mimi siwezi bwana, mimi natakiwa nicheze kwenye haya mambo ya nani.
Yeah.
Patrick stop. Hayo mambo hayo. Hey. Kilichokuja kunikuta. Sasa nikiwa nikiigiza, nikaigiza Uba, nikaigiza Kisasi. Kwa kila nikiigiza watu wanacheka. Kwa sababu mimi najua sana kucheza na facial.
Okay. Yeah.
Kuna kitu kinaitwa facial. Facial expression. Kwa hiyo hicho mimi nakijua sana, napokea sana. Kwa hiyo kila nikiwa nikifanya vile, kumbe ndo ndani bwana nilikuwa na kijimzizi kidogo cha ucomedy lakini sikijui.
You, yeah.
Kwa hiyo DSTV ndo wakaja sasa wakanionyesha, wakaniambia wewe utakiwa ucheze na comedian, hebu mtafute Mboto. Kwa hiyo Mboto naye akanipokea, akaona huyu mshenzi anacho kitu.
Yeah.
Tukaanza kufanya kazi. Wakati tunaendelea watu wakanishauri, hebu mtafute mpumbavu mmoja anaitwa Tin White.
Right, yeah.
Oh, nikamtafuta yule baba. Hey!
Pale ndo nimefika, nimekufa, nimeoza.
So na vingi pia umejifunza kule jamaa pia.
Tin White amenifundisha sana sana. Yani yule amenifundisha sana. Tunaweza tukawa tunacheza na acha ujinga bwana. Hii unatakiwa ufanye hivi. Yani yule amenisaidia sana kufika hapa kwenye swala la uchekeshaji. Unajua mwanzo Tin White tokea mwanzo, sio mtu wa kukunja sura, sio mtu wa kuchana chana nguo, ni mtu akiongea tu unacheka.
Unacheka moja kwa moja.
Kwa hiyo naye pia amenifunza sana.
Okay. Kama ulivyosema mwanzo kwamba ulikuwa unataka kuwa mwigizaji wa kawaida tu lakini sio mchekeshaji. Nataka nijue shuleni ulikuwa unatamani kuwa nani? Before hii nini jini mkatakamba hajapita katikati. Ulikuwa unataka kuwa nani?
Shuleni mimi nilikuwa najiona na tabia tabia za nani, kasfeta, unajua zile mambo ya kasfeta, mambo ya dini, UKWATA. Nilikuwa najiona naimba na kucheza.
Okay.
Kucheza kwenyewe ndio najua kiuno kilikuwa kigumu, nilikuwa mzito enzi hizo kama uji wa mtama, lakini nilikuwa tu napenda kudansi dance na kuimba. Nakumbuka nilikuwa naimba nyimbo ya Rais shuleni mwanzo wa mwisho, sisi sogea sogea we cheza nami.
Aha. Haya.
Ndio ilikuwa mambo yangu hayo. Na mambo ya UKWATA kule kwenye dini na kasfeta nilikuwa naimba imba kwaya sijui nyimbo.
So ni kwa nini usiimbe sasa yani?
Oh, wa. We.
Ama unahisi watu watakuzingua sana yani?
Mungu hapana. Sauti yangu naijua mwenyewe.
Lakini si ni pesa tu unatafuta pia.
Hapana, lazima pia mwisho wa siku hata kama ni pesa, fanya kile kitu ambacho at least you are happy with. Mimi niko, yani kamera zikiwashwa hapa nachanganyikiwa kwenye swala la kuigiza. Kuimba hapana, tuwaachiwa kina Nandy.
Okay. Nandy ni mshikaji wako sana, rafiki sana, na kuona pia kwenye festival zake uko unaenda. Lakini nikitazama page yako ya Instagram, yani Pili uposti nyimbo za wasanii ambao tunaona uko nao karibu yani. Yaani kwamba ndo hatusapotiani hivyo, tunakutana fresh tu.
Simposti Nandy au siposti wasanii wengine?
Tuanze kwa Nandy hapo. Nandy sioni, nimejaribu kuangalia au ndo nafuta.
Hamna, yupo nimemposti na anajua.
Lini?
Na yeye yani kitu kingine ambacho tunafeli, Watanzania tukishakuwa na ushoga, mna expect tupostiane kila saa. Akipumua tu ni posti.
Kwenye kazi.
Yeye akifanya ni posti, mimi nikifanya aniposti. No, urafiki wetu umekuja Instagram tu baada tukasema bwana, kwani dunia ni yetu. Tuko tuna urafiki kabla hata hatujaanza kupostiana, kabla sijaenda hata kwenye hiyo Nandy Festival. Kwa hiyo urafiki wetu sio kwamba ni wa Instagram tuwafurahishe nyie, lakini anaelewa mchango wangu kwake na mimi naelewa kabisa mchango wake kwangu. Kwa hiyo haina haja sisi kuwaonyesha sijui nini, lakini we support each other.
Okay. So sasa hivi ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na watu maarufu wengine? Yaani kwamba Pili sasa hivi mimi niko kwa namna hii na watu siwezi kuwa kama wale wengine.
Kwa kweli hamna. As long as wote tunaenda chooni pamoja, tunainama, wengine tunasimama, pumzi tunaivuta ni hapa. Kwa kweli hakuna kitu mimi nilichokuwa nacho. I'm so grateful kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengine wananisupport, kama sio wao nisingekuwa hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru tu, sina cha kutofautiana, labda cha zaidi sana wao watakuwa wamenizidi kipaji, labda kwenye vipaji pale, na uwezo ukasema hapa nilipo eti mimi ndo naigiza sana mpaka moto unawaka. Ni ile tu nimepata nafasi nikapokelewa. Kwa hiyo sina hicho cha kunitofautisha nao. We all same.
Okay. Sasa design fulani kama unaamini kwamba ukiingia kwenye ndoa utapotea kwenye game, yaani kwamba utabana bana sana eh?
Hapana, hapana. Hapana. Kwa sababu kama unaanza mahusiano na mimi, jua tu huu mdomo sitokaa ni unyamazishe. Kwa sababu ndo Pili kuongea, ndo Pili, yani hulka ya Pili. Kazi yangu ni Pili.
Okay.
Pili kitu anachokifanya ni kuongea, kubishana. Ndo anaingiza pesa. Mimi ni msanii. Atuingie kwenye mambo ya ndoa, nikwambie naenda kushuti kitimtimu, siku 3 sitakuwa nyumbani, uanze kuniletea we we.
Okay.
Saa hiyo hiyo tunamalizana.
Okay. So, ni tabia ipi ambayo wewe mwenyewe kwako, yaani ya kwako haipendi?
Mimi.
Tabia yako wewe.
Kwa kweli mimi niko hivi, ni too emotional na sipendi.
Okay.
Saa nyingine, ni mimi,
Si ndivyo ulivyo.
Wewe ndi sipendi. Kuna muda mtu anaona weakness zako, mimi niko jamani.
Yaani ile yenyewe kabisa yani.
Uwe mpenzi wangu umenikosea. Hilo chozi mbona utaleta ndoo? Sasa hiyo sipendi.
Okay.
Sipendi hiyo hali. Yes.
Okay, sawa.
Natamani kusikia ni vitu gani ambavyo umeacha kufanya. Kama ni mwaka jana 2020, sasa hivi 2021, Pili ameacha kuvifanya vitu vya zamani hivyo.
Mimi vitu vyangu nimevibeba navyo, yani kama mikoba ya uganga ninavyo, nilipo nipo, sijaacha, sijui kama nimeacha kitu. Yaani na vizomba hivyo hivyo, sijui kama nina kitu.
Kilichobadilika pia?
Kilichobadilika, hakuna ndugu yangu.
Okay.
Hakuna, sio unene, sio wembamba. Sina kwa kweli.
Okay. Sawa. Kuna time unakutana na shabiki yako. Mashabiki zako unajua wanakuwa na furahi kukutana na Pili. Au sio bana? Isha kutokea mtu akawa na kakutana na wewe lakini kama vile kakukata hivi, yani kama anakukataa yani. Kwamba yani wewe ndo Pili, uko hivi, mbona kama unajiedit, yani una edit sana picha zako si nini hivyo, ishatokea?
Kwa kweli mimi haijawahi kutokea. Na mimi sio mtu wa kujiedit.
Edit picha. Mbona kama siku hizi zinakuwa mweupe sana.
Ndugu yangu. Umekuja kuniedit, hatutaelewana. Umekuja kuniojia kwenye gari, tuko chini ya mti, kuna kivuli, kuna giza ndugu yangu. Mimi sio mweusi.
Kamera inaonyesha poa.
Sony, wewe, au ni Mark 2.
Hiyo wenyewe.
Hapana. Kwa kweli mimi ni mtu ambaye sijiedit. Na nikiposti picha ambayo nimepaka, mimi sio mtu wa makeup sana. Nikipaka makeup kuna jambo muhimu au photoshoot as msanii. Ukiangalia kwenye picha zangu ambazo nimefanya photoshoot, jamani mtaziona, lakini nyingi sana na kitimtimu sipakagi chochote. Kwa hiyo mimi mtu akinikuta hivi na ni wewe, naweza nikavaa hivi nikavaa na minywele mpaka ikafika hapa, lakini ile tu Pili ni wewe. Kwa hiyo sijui, mimi sijawahi kukutana na hiyo.
Hongera sana, lakini leo nimekutana na wewe hujapaka makeup kabisa. Kumbe yani uko OG kabisa yani.
Eti nikutane na mtu aniambie kumbe kafupi. Namshukuru Mungu mimi mrefu. Kwa sababu hata mimi ishatokea jamani, kuna msanii nikutana naye, Mungu, kweli mfupi hivi, Mungu nisamehe.
Fupi.
Lakini namshukuru Mungu sijawahi kukutana na hizo.
Okay.
Labda inasaidia kwa sababu nilivyo kwenye kuonekana kwenye TV na live ndio hivyo hivyo.
Okay.
Kwa nini niji upgrade bwana? Kitakachotokea kitokee.
Okay.
Na.
Vijana ni wengi sana mtaani wanatamani kuwa kama Pili Kitimtim.
Yeah.
Hebu tuambie kidogo basi. Wafanye nini? Watoboe pua inakuwaje?
Sio rahisi kuwa kama mimi na huwezi kuwa kama mimi kwa sababu tayari mimi ni mimi, lakini kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kufanya kile unachokipenda na ukakifanya in different ways.
Yeah.
Kama wewe unapenda kukaanga samaki, ji-upgrade. Kaanga samaki, mwekee pilipili, leo mtafutie unga wa ngano mchanganyie ndani, awe kama maandazi lakini ndani ni samaki. Kuwa una creativity zako. Alafu uza kweli kweli. Na hisi vijana wengi tunachofeli ni ile unataka nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi kwa wakati mmoja. You cannot push them at the same time. Lakini ukishikilia kitu kimoja ukakipush hicho hicho na ukatoka sasa ukaenda ukakutana na watu ambao wanafanya the same biashara unayofanya wewe, ndio utafanikiwa. Useme mimi nina kipaji, ukae ndani. Mbona unakufa na kipaji chako? Lakini una kipaji, napenda kuigiza, napenda kuwa video vixen. Kwa hiyo niende nikaende kwa fulani, nimfuate, nifanye hata kwa bure. Na hisi mwanzo, na pia tusiweke expectation nyingi za pesa. Wakati tunapoanza kuinvest, we have to invest time. Hutopata pesa at that moment. Hata mimi nimecheza vitu vya bure sana. Kuna nauli, hamna shida. Si naonekana kwenye TV? Kama naonekana kwenye TV, usijali, nauli yangu ninayo, tafuta tu chakula cha mchana, I'm good. Lakini ni kwa sababu napenda, kwa hiyo ile nilikuwa na invest muda wangu na sasa hivi imenipa matokeo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tusibebe vitu vingi na pia tukubali wakati tunaanza tusiweke pesa mbele.
Yeah, tuanze bure bure, tuanze bana.
Watu wa bure tuliwaona ndugu yangu, sasa hivi wako wapi?
Wako mbali sana.
Watu walikuwa wanafagia studio, sasa hivi ndo waimbaji wakubwa.
Okay. Pili, asante sana kwa time yako.
Thank you so much.